Sasa bwana, unasikia?
Mhm.
Unasikia? Ngoja sasa uondoke.
Eh, si ndo navaa hapa uone au?
Sasa hivi bwana, kwanza shika kabisa, shika kabisa.
Yote au?
Eh, yote hii.
Sina chenchi mimi.
Chenchi ya nini? Mimi ndio nimekupa yote hii. Shika.
Sasa mimi chenchi napata wapi? Unanipa yote hii mimi hela kubwa hivi mimi nafanyia nini yote hii? Na kwa nini unanipa hii hela na una nia gani na mimi? Hivi kweli uniite nioshe vyombo tu unipe 500,000? Huyo bosi wako ana nia gani? Kazi gani hapa nilofanya kunipa shilingi 10,000?
Sasa bwana, mimi kwa upendo wangu mimi, eh? Kwa upendo wangu mimi ndio maana kwamba nakupa hii hela. Hela nauli nini, chakula kidogo kidogo nini, mambo yanaenda.
Mimi hapa ya kwangu shilingi 3,000 tu ndo ninayoitaka hapa. Ndo ninajua kabisa kwamba nimefanya kazi ya shilingi 3,000 tu. Unanipa shilingi 10,000 unataka kunitoa kafara mzee?
Sasa nikutoe kafara kivipi? Eh? Kwanza wewe sikiliza, wewe chukua hii, wewe chukua hii hela.
We hela kubwa hii, mimi siwezi kupokea hela yote hii, nimefanya shughuli ndogo. Mimi napokea hela sawa sawa na kazi niliyofanya. Mimi naenda sambamba, sitaki malipo ya ziada sio kwa na kazi.
Sasa kwa kazi uliyofanya.
Eh.
Sasa si mimi si nimekupa mimi kwa roho yangu mimi. Hmm? Kwa upendo wangu mimi. Eh? Kwa mahaba ulionipa mimi. Ndio nimekupa 10,000 hii.
Sasa ili 10,000 nichukue yote, labda tufanye hivi, nivue tena nguo, tuanze upya. Mchezo wa pili 3,000 nyingine, mchezo wa tatu 3,000 nyingine, buku yako nakurudishia. Ama tutapiga na mchezo mmoja wa buku, ndio mimi siwezi kufanya shughuli ndogo nikachukua hela yote.
Hiyo
Turudie michezo mitatu ndio naondoka nayo yote.
bana, hii sio shughuli ndogo bana. Sio shughuli ndogo hii. Hmm? Sio shughuli ndogo.
Miezi mingine hii.
Wewe bana, fanya nani uondoke bana wewe nenda.
Humu mimi siondoki, kama nataka nipe 3,000 yangu kamili, nitoke na hela yote mimi nje kwa wakanikabe.
Siku nyingi, siku nyingi.
Nimefanya nini cha maana?
Sasa wewe unaenda kuwaonyesha hii hela, unaenda kuwaonyesha. Eh? Unaenda kuwaonyesha wewe bana, chukua hela uondoke.
Kwanza mzee unanichelewesha ujue. Mimi nina mishemishe zangu kibao, yani hapa wewe uko kwenye foleni alafu kuna wenzao washapanga foleni ananisubiri. Kwa hiyo unapokuwa unaniweka weka humu na pesa yako wewe unaningishia ningishia hela kubwa mimi hivi. Kwa nini unanipa hela kubwa kwanza? Kwa nini unanionga hela nyingi namna hiyo?
Sasa ningeacha kukupa hela na kwenyewe ungesema, mbona wewe mwanamke wewe mbona upendeki? Mimi nakupenda.
Ah.
Alafu sikiliza, wewe nenda, si unawahi shuleni.
Nini? Na wahi shule mimi? Mimi na wahi shule naenda shule kufanya nini mimi?
Sasa mbona si una mavazi ya nani?
Mavazi ya shule ninayo, lakini nimevaa mavazi haya kama tiketi, nimejivalisha tu hapa ngozi ya kondoo, lakini ndani humu mbwa mwitu. Mimi na shule vitu viwili tofauti. Shule nasoma wajibu kwa sababu kwetu wamesoma, baba analipalipa maada na force mimi nisome, lakini sina mpango wa kusoma.
Sasa wewe,
Kwanza naipenda kazi yangu kuliko hata shule.
sasa kazi yako ni nini?
Wewe utakufanya nini huko? Ungekuwa umenioa ungenipa hela mimi?
Sasa kama ningekuwa nimekuoa, si nakupa hii hela ya matumizi, lazima nikupe hela bwana, hii kanunue nyama kafanye nini?
Mimi sipendi kweli, yani mimi sipendi kama nini.
Sasa na angalia, toa na hili jasho hili bwana.
Nikanunue nyama za nini? Usijipende pembe alikuwa unanifuta futa hapa. Wewe fanya umepoka kwa tafikiri mganga wa buza. Mimi pesa sichukui na utaka nichukue pesa turudie michezo mingine na ninavua nguo turudie huko. Utajijua mwenye wewe ni uwezo kanipa hela nyingi namna hii mimi.
We bwana usi.
Jamani, mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Niko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilipolipa ili mume langu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.